Geza pahala pazuri kabisa. Tunaye msikilizaji, tunaye kijana, tunaye baba, mama ambao wanaotegea sikio kipindi cha Sauti ya Dada Wadogo, na hii leo tukianza na malezi ya kisaikolojia kwa watoto ambayo tunajaribu kuiangalia kwa sehemu, na ndo tumeanza tu kipindi tukiangalia historia ya mtu, na Sister Cecilia umetueleza kuhusiana na kwamba kabla huyu mtu kuwapo alikuwepo sehemu somewhere, alikuwa kuna sehemu fulani alikuwepo, lakini pia mazingira ambayo yameandaliwa na makubaliano ya watu wawili walioamua kusema sasa tunahitaji kuishi, yanaweza yakawa yana uvumbuzi au yanaweza yakawa na muonekano au kuelezea juu ya huyu mtu anayeweza kuja kuzaliwa kwenye hii familia. Pengine sister, ungetutajia namba yako ya simu kwa wale wote ambao wanaweza kushiriki nasi kipindi, kama mtu ana swali au maoni au ushauri na amejiunga na sisi, lakini pia angetamani sister mwenyewe kukutafuta na pengine apate msaada zaidi na akapata ufafanuzi wa haya ambayo unazungumza.
Asante sana. Namba yangu ni 0755 26 43 26. Ni namba rahisi sana, kwamba ukishaandika 0755 alafu ukaandika hiyo 26, tofauti ni hiyo 43 ambayo iko katikati, unaishia pia na 26.
Asante sana msikilizaji, unaweza kupata namba ya kushiriki nasi katika kipindi na ukaweza kuona kwa namna moja ama nyingine unatumia namba hiyo pia kuuliza swali lolote, changamoto yote ambayo umeweza kuipata wewe binafsi katika malezi. Pengine unafahamu kitu ambacho umepitia kama sister ambayo umetushirikisha, au pia una familia yako ni mtoto, lakini pia sister ametueleza uchaguzi wa mtu ambaye mnataka kuingia naye kwenye ndoa, na hasa katika swala zima la malezi. Twende tukapata mapumziko, na mara baada hapo tutarejea msikilizaji mpendwa kwa ajili ya sehemu inayofuata. Sister Cecilia bado niko naye hapa ndani ya studio, na utafahamu mawili matatu ambayo amejikusanyia, na ikiwa hiki ndio kipindi chetu cha kwanza.
Nikitazama nilivyo, yuko Mungu aliumba. Nikitazama viumbe, yuko Mungu aliumba. Aliumba kwa mfano wake na kwa sura yake. Akanipa nguvu na akili za kufanya kazi. Hakuna mwenye nguvu kama Mungu wa Israeli. Hakuna mwenye nguvu kama Mungu wa Israeli.
Ni nani kwenu aliye na uwezo kuviumba vitu vyote vilivyomo? Kama si Mungu, ni nani awezaye?
Nikitazama nilivyo, yuko Mungu aliumba. Nikitazama viumbe, yuko Mungu aliumba. Aliumba kwa mfano wake na kwa sura yake. Akanipa nguvu na akili za kufanya kazi. Hakuna mwenye nguvu kama Mungu wa Israeli. Hakuna mwenye nguvu kama Mungu wa Israeli.
Nikitazama wagonjwa wanapona, nikitazama viwete watembea, kama si Mungu, ni nani awezaye?
Nikitazama nilivyo, yuko Mungu aliumba. Nikitazama viumbe, yuko Mungu aliumba. Aliumba kwa mfano wake na kwa sura yake. Akanipa nguvu na akili za kufanya kazi. Hakuna mwenye nguvu kama Mungu wa Israeli. Hakuna mwenye nguvu kama Mungu wa Israeli.
Huwalisha ndege na wanyama,
Mpendwa wa Redio Tumaini, mara baada ya mapumziko hayo tupate nafasi ya kusonga mbele, na wakati huu bado niko na Sister Cecilia. Sister, moja kwa moja tumeweza kuona mambo kadhaa ambayo umetueleza kwenye historia. Tunasonga mbele, tunaelekea wapi?
Asante sana ndugu mtangazaji. Kipindi kilichopita tulimwangalia mtoto au binadamu kama historia iliyoanzia wakati fulani, iliyopo na inayoendelea. Sasa tukaona kwamba binadamu kama historia kuna fumbo, kuna kitu kama fumbo ndani ya kila mwanadamu ambalo pengine analijua, pengine halijui. Lakini pia kuna yale mengine ambayo yalitokea katika huyu binadamu, mtoto au mtu mzima, ambapo yanaonekana na jamii na familia na watu wanaomuona. Ndio maana wanasema yule ana tabia fulani, huyu ana tabia fulani, nzuri, mbaya na kadhalika. Yote ni binadamu. Leo tuangalie sasa, tulisema kuna maandalizi ya sio ya moja kwa moja kabla ya kuamua wewe baba, wewe mama, sasa tunataka tupate mtoto. Kwanza kabisa muwe na tabia ya kumshirikisha Mungu. Mumshirikishe Mungu mnapofanya maamuzi ya kusema kwamba tunataka kupata mtoto. Basi musali pamoja, alafu Mungu aweze kubariki tendo hilo na muweze kupata mtoto ambaye mnatamani kumpata. Sasa maandalizi haya au sala hizo haziwezi kufanyika ikiwa mmoja daima anarudi nyumbani saa 5, saa 6 za usiku, saa ngapi, anachelewa, anakuta mwenzake ameshalala, amechoka siku nzima na kadhalika. Pia haiwezi kufanyika kama mmoja ni mlevi katika hali ya kunywa pombe bila mpangilio, bila makubaliano, anarudi anamvamia mwenzake na hapo mtoto anatunga mimba. Maandalizi yasiyo hayo maandalizi ambayo yanakuwa ya kukubalika au ya kutupatia matunda, mazao yaliyo mema, yanahitaji yawe na mtu ambaye kwanza kabisa mujiandae pamoja kisaikolojia.
Unamaanisha nini hapo, kwamba sasa tunahitaji mtoto wote mridhie, au litokee tu kama hilo ambalo wengine wanasema bahati mbaya?
Hilo la bahati mbaya halikubaliki hata na Mungu akubali. Hakuna binadamu wa bahati mbaya. Maana yake ni kwamba mukubaliane. Kwanza kabisa mujiandae kisaikolojia kwamba kuwe na amani kati yenu, kuwe na upendo kati yenu, kuwe na makubaliano kati yenu. Hapo mnakuwa mmejiandaa vizuri kupata mtoto.
Umetushirikisha swala la sala, sister, ambalo watu wengine hata hawazingatia au hawaombi, lakini Mungu amekuwa mwaminifu. Tunayatazama hili hapa.
Kwa kweli Mungu ni mwaminifu daima na atabaki mwaminifu. Sisi tunapokosa kuwa waaminifu ndio maana tunaingia kwenye matatizo mengi sana yasiyo ya lazima, na hasa kwa swala zima la malezi ya watoto. Kwa sababu hatui waaminifu hata kumwambia Mungu tunaomba utupatie binadamu katika familia yetu, utupatie mtoto katika familia yetu, tunaomba utubariki. Kama hatubariki hata tunapokula chakula, sijui nyie mnapofikia kwenye hilo tendo, sijui kama hata mnasali au hamsali, mimi sijui, kwa sababu ni maisha yenu, ni maisha mliyoyachagua. Mnapaswa mumshirikishe Mungu katika kila jambo. Hilo ni muhimu kuliko yote, kwa sababu ni wakati huo ambapo Mungu anatoa pumzi yake ya uhai na kuumba kiumbe kipya chenye mfano na sura yake. Tena ni wakati ambapo mngepaswa mpige magoti sana na msali hata kwa saa nzima, kwa sababu mnamshirikisha Mungu katika swala zima la kumuomba amuumbe binadamu.
Kijamii tunazungumza, tunakutana na mambo kama hayo. Tunaweza kuzungumza na vijana ambao mimi binafsi ni warika niko nao. Kwa kweli ukizungumza nao sister, sijajua, lakini nasema hivi, katika jambo kama hilo sister, la kushirikishana uumbaji, kuna haja kweli hapo sala tena inahitajika ya nini? Kwa nini uanze na sala? Kuna mambo mengi ambayo kimsingi inawezekana hii si tabia, au pengine mafundisho yamekuwa dhaifu, au pengine kwa sababu sio utamaduni, ikaonekana kama jambo hili linaanza na sala na kuomba pengine Mungu aweze kuwasaidia katika jambo hilo. Na hii kama navyosikiliza kulingana na mafundisho unayotupa sister, inawezekana ni tatizo, ndio maana watu wameishia kuzunguka kwa madaktari na waganga, pengine kutafuta mtoto na hata pengine kutokufurahia hilo ambalo Mungu anawapa nafasi ya kuwashirikisha kwenye swala zima la uumbaji.
Asante sana.
Hii tuseme ni binadamu ukaidi, tuseme ni ukaidi kwa sababu imeandikwa kwenye maandiko matakatifu. Ukisoma kitabu cha Tobia na Tobiti na Tobia alipokwenda kuoa, ile historia nzima mnaweza mkaona kwamba yeye alipiga magoti akasali, na yale mabalaa yote yaliyowapata wanaume wengine waliyemkaribia yule binti, yeye hayakumpata, na hivyo Mungu alimpa kibali cha kumpata yule kuwa mke wake, na Mungu aliendelea kuwabariki katika kila tendo walilofanya, walianza na Mungu. Yesu Kristu mwenyewe ambaye ni Mungu, kabla ya kufanya jambo lolote, kufanya maamuzi yoyote na uchaguzi wowote, alikwenda mlimani na kule alisali na kule aliongea na Baba yake. Katika kila maamuzi makubwa aliyokuwa anayafanya, lazima aende amshirikishe Baba, hili nataka kulifanya, na alifanya pamoja na Baba yake, hata kuchagua mitume wake. Sisi binadamu tumejichagulia wenyewe, tumejiamulia wenyewe, tunafanya shughuli zetu wenyewe bila Mungu. Ndio maana mambo mengi tunafeli, ndio maana mambo mengi hayaji na ile baraka ya Mungu, kwa sababu tunajifanyia wenyewe kwa nguvu zetu, kwa kujiamini, kwa elimu, kwa kitu. Hiyo yote ndio inamfanya mwanadamu anateseka mwenyewe.